Well, Harmonize baada ya kuachana na Posh Queen, kuna taarifa ambazo zilikuwa zinasambaa mitandaoni kuwa sasa hivi amerudi kubeba msalaba wa KAJALA. As you know, alimwahidi KAJALA kwamba msalaba wako nitaubeba, iwe katika shida na raha nitaubeba na nitakufa nao kiume. Matokeo yake akaamua kuuangusha au akaamua kuuacha njiani baada ya jini mkatakamba kuvunja mapenzi yao. So hakuendelea kubeba msalaba wa KAJALA na akaamua kubeba msalaba wa Posh Queen. Sasa Harmonize amefunguka kufuatia hizo tetesi za yeye kurudiana na KAJALA baada ya kuachana na Posh Queen. Kupitia ukurasa wake wa Instagram kule kwenye upande wa Insta story ameandika ujumbe huu: nyinyi mnaosema mpira umerudi kwa kipa, yani Diarra na tamba nao, mna uhakika gani? Msimwamini sana Mwijaku, msimwamini sana Mwijaku. So ni kama anakanusha hivi, lakini ukanushaji wake mimi sijauelewa, ni kama anatania. So huenda kweli mpira umerudi kwa kipa, right now amerudiana na KAJALA. Unajua ukijaribu kumwangalia KAJALA unaweza ukahisi pengine hawezi kurudiana tena na Harmonize. Ila kwa kitu ambacho alikifanya last time mpaka wakarudiana, licha ya Harmonize kumtongoza mtoto wake, mimi binafsi siwezi nikasema KAJALA hawezi kurudiana tena na Harmonize. Lolote linawezekana. Akili ya KAJALA anaijua mwenyewe na mapenzi ya Zino hayashauriwi. So huenda anaweza kurudiana na Harmonize. Lolote linawezekana. Wanawake wako very weak, wana udhaifu wao fulani hivi ambao Mungu nahisi sijui aliwaumba nao au sijui nisemeje. So sishangae KAJALA kurudiana tena na Harmonize. Wewe maoni yako ni yapi? Niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Majina yangu naitwa Middlesimba. Bye bye till the next time. Kila mtu ana ndoto, ila kuzitimiza ndiyo changamoto. Nimekuja na fursa inayoweza kusaidia wewe kutimiza ndoto zako kwa urahisi kabisa. Ni kwa kutumia mtandao mpya uitwao Onasasa. Ni mtandao kama ilivyo mitandao mingine kama Instagram, Facebook, Twitter, TikTok na mingine mingi ambayo wewe unaifahamu. Ila hawa utofauti wao na hiyo mitandao mingine ni kwamba wameamua nawe mtumiaji pia unufaike, hata mtumiaji wa kawaida kabisa ambaye siye content creator. Wewe hata kama unaposti picha utakuwa unalipwa kila mwezi kwa kuposti hizo hizo picha, na vigezo vyao vya kulipa sio vigumu kama ilivyo mitandao mingine. Ukifikisha followers 5000 tu, just imagine, followers 5000 tu unaanza kulipwa. Unachotakiwa kufanya ni kuingia Play Store au App Store, search app ya Onasasa, install app ya Onasasa, fungua account, make sure kwenye kuandika ile username herufi zote zinakuwa ndogo, then usiache space, andika password yako, fungua account, then follow account yetu ya Middlesimba. Mimi nitakusaidia wewe kupata watu na nitakuelekeza pale ambapo utakwama. Ukikwama nifate mimi DM, nitakuelekeza ufanye hiki na hiki na hiki ili uweze kupata watu wengi zaidi na posti zako ziweze kuwafikia watu wengi zaidi, ujiingizie fedha nyingi kama wanavyolipwa watu wengine. Tayari wale wajanja ambao walishtukia hii fursa mapema wanaingiza mamilioni ya fedha kila mwezi. Nawe pia unaweza ukafanya hivyo kama ukichangamkia hii fursa sasa. Naomba nirudie tena, ingia Play Store au App Store, search app ya Onasasa, install your app, fungua account, kisha follow account yetu ya Middlesimba, alafu anza kupost. Ukikwama wewe ni DM tu kwenye huo huo mtandao. Umekwama wapi? Mimi nitakuelekeza ufanye hivi na hivi uweze kuwafikia watu wengi zaidi. Majina yangu naitwa Middlesimba. Bye bye till the next time.